Dola ya Uajemi ilienea kwa upana na mbali, ikiwa na majumba yanayong'aa, masoko yenye shughuli na watu kutoka mataifa mengi. Katikati yake palisimama jumba kuu la Mfalme Ahasuero, pia huitwa Xerxes. Kiti chake cha enzi kiling'aa kwa dhahabu na sauti yake iliamuru majeshi. Lakini hata wafalme wenye nguvu na utajiri wakati mwingine hukutana na mabadiliko wasiyoyatarajia. Siku moja Mfalme Xerxes alifanya karamu kubwa iliyodumu kwa siku nyingi. Wakuu wakuu wa nchi na askari walijaza jumba kwa kicheko, muziki na sauti ya vikombe vikigongana. Mfalme alitaka kuonyesha utajiri wake na nguvu zake. Mwisho wa karamu, Xerxes alimuita Malkia Vashti. Alikuwa mrembo na mfalme alitaka kumwonyesha mbele ya wageni wake wote. Lakini Malkia Vashti alikataa. Hakuna aliyefahamu sababu hasa. Labda alihisi haikuwa sahihi au labda alikuwa amechoka, lakini jibu lake liliwashangaza wote. Uso wa mfalme ukawa mwekundu kwa hasira. Atendewe nini malkia anayekataa amri ya mfalme? Aliwauliza washauri wake. Wakuu wakanong'ona, hatimaye wakasema, ikiwa malkia atakataa, hivi karibuni kila mwanamke katika dola ataacha kumtii mumewe. Mtoe na chagua mwingine kuwa malkia. Hivyo ndivyo ilivyoamuliwa. Malkia Vashti alipoteza taji lake na kiti kando ya mfalme kikabaki tupu. Washauri wa mfalme walipendekeza jambo jipya. Waletwe wanawake warembo kutoka kila jimbo hadi ikulu. Kutoka kwao mfalme ataweza kuchagua malkia mpya. Matangazo yakapelekwa kote katika dola.
Wanawake wachanga wakakusanywa, wakapakwa manukato na mafuta bora na kuandaliwa kukutana na mfalme. Miongoni mwao alikuwepo kijana mwanamke aitwaye Esta. Hakuwa kutoka familia ya kifahari ya Kiajemi, bali alitoka katika nyumba ndogo ya Kiyahudi. Zamani, familia yake ilikuwa imepelekwa uhamishoni kutoka Yerusalemu. Wazazi wa Esta walifariki alipokuwa bado mdogo sana. Kwa hivyo alilelewa na binamu yake Mordekai, aliyemjali kama binti yake mwenyewe. Mordekai alikuwa mtu mwenye upole na hekima. Alifanya kazi karibu na lango la jumba na mara nyingi alimkumbusha Esta, usisahau wewe ni mmoja wa watu wa Mungu. Hata hapa Uajemi, yeye anatulinda. Huyu alikuwa mpole, mnyenyekevu na mzuri. Lakini kilichomfanya aangaze zaidi haikuwa sura yake ya nje, bali moyo wake mwema. Alipoteuliwa kupelekwa ikulu, Mordekai alimuonya, usifichue familia yako au watu wako bado. Kuwa na hekima. Mwaminie Mungu. Ikulu ilikuwa na nguzo za marumaru, taa za dhahabu na barabara ndefu. Hata pamoja na wanawake wengine, aliwekwa chini ya uangalizi wa Hegai, mlezi wa wanawake. Hegai alitambua mara moja upole wa Esta. Hakujiinua, lakini aling'aa zaidi ya wengine. Akamupa chakula bora, mafuta ya thamani na watumishi saba kumhudumia. Siku baada ya siku, Esta alijiandaa kwa wakati wake wa kumwona mfalme. Hata hivyo, aliendelea kumsikiliza Mordekai, ambaye kila siku alitembea karibu na ua la ikulu kumwangalia. Hatimaye siku ikafika. Mmoja baada ya mwingine, wanawake waliletwa mbele ya mfalme Xerxes. Wengine walivutia kwa vito, wengine kwa hariri. Lakini macho ya mfalme mara nyingi yalichoka. Urembo peke yake haukupa moyo wake joto.
Kisha Esta akaingizwa. Hakupamba taji nzito la dhahabu, bali mapambo rahisi Hegai aliyomshauri. Macho yake yalikuwa ya upole, tabasamu lake tulivu. Alipiga magoti kwa heshima mbele ya mfalme. Mfalme Xerxes alimwangalia na kitu kikaguswa ndani yake. Huyo
Hakuwa kama wengine. Mwanamke huyo kijana alibeba heshima, wema na nguvu tulivu. Mfalme akatabasamu. "Huyu," akatangaza, "ananipendeza kuliko wote." Hivyo Esta akatawazwa malkia. Ikulu ikajaa tarumbeta na karamu ya kifalme ikafanyika kwa heshima yake. Zawadi zilipelekwa kwa wakuu na majimbo na dola ikashangilia. Hata Esta alipokuwa akiishi ikuluni, hakumsahau Mordekai. Na Mordekai, ingawa hangeingia ikuluni kiholela, alikaa karibu na lango. Alitaka kuhakikisha binamu yake mpendwa yuko salama. Siku moja, Mordekai alipokuwa amekaa langoni, alisikia walinzi wawili wakinong'ona kwa hasira. Sauti zao zilikuwa za chini, lakini Mordekai akasikia maneno. "Lazima tupange njama dhidi ya mfalme." Ilikuwa njama, mpango wa siri wa kumdhuru Xerxes. Moyo wa Mordekai ukapiga kwa kasi. Haraka akatuma habari kwa Esta. "Mwambie mfalme, maisha yake yako hatarini." Esta akakimbia kwa Xerxes na kumweleza ukweli, akimpa heshima Mordekai. Jambo likachunguzwa, njama ikafichuliwa na walinzi wakaadhibiwa. Hadithi iliandikwa katika kumbukumbu za kifalme, ingawa zawadi haikutolewa wakati huo. Mordekai hakujali. Alijua Mungu anaona kila kitu. Hadithi ya mwanzo wa Esta inatufundisha masomo mengi.
Mungu huwainua wanyenyekevu. Esta alikuwa msichana yatima, lakini Mungu alimuweka kwenye kiti cha enzi. Utii na hekima vina umuhimu. Esta alimsikiliza Mordekai na ikamlinda. Mungu daima yuko kazini, hata katika nchi ya kigeni, katikati ya dola kubwa. Mungu alikuwa akimwandaa Esta kwa ajili ya wokovu wa watu wake. Na watoto, hadithi ya Esta inatukumbusha kwamba haijalishi sisi ni nani au tunatoka wapi, Mungu ana mpango maalum kwa ajili yetu. Esta alikuwa msichana mtulivu asiye na wazazi, lakini Mungu alimfanya malkia. Kumbukeni usiku huu, hata mkijisikia wadogo au wasio na umuhimu, Mungu anawaona, anawapenda na amewachagua kwa jambo maalum. Sasa fungeni macho yenu, pumzikeni katika upendo wake na mlale mkijua kwamba Mungu yule yule aliyemuongoza Esta ndiye anayewaongoza ninyi pia. Usiku mwema, rafiki mdogo.